Thank you and have a seat.
Guys, karibuni tena katika channel yangu ya Hapa Nilipo.
Hey guys, welcome back to my YouTube channel. My name is Glory.
Hey guys, welcome back to my YouTube channel. Leo Hey guys, welcome back to my YouTube channel. My name is Glory. Hey guys, karibuni tena katika channel yangu ya Hapa.
Hey guys, Hapa Nilipo.
Karibuni sana katika channel yangu ya Hapa Nilipo. Na leo
Welcome back to Hapa Nilipo. Hapa Nilipo. Hapa Nilipo. Welcome back to Hapa Nilipo. So, naomba tujipigie makofi kwa sababu tuko watu 4,500 subscribers. Thank you, thank you, thank you for subscribing. Thank you, thank you, thank you for subscribing. Okay, so we are back. Tumekuwa tukimiss katika kama miaka miwili hivi, miaka miwili and something, okay? Kwa sababu the first time YouTube channel, I mean, hii channel nilifungua February 4, lakini nimeanza kupost ilikuwa February 4. Yep, February 4, 2023. Alafu nikaanza kupost rasmi ilikuwa Mei tarehe 20. Then the last video nayo ilikuwa December tarehe 26. Yeah, I don't know why niliacha kupost, but now I'm back and I'm so happy to be back. Tutakuwa tuna post vitu mbalimbali tu vya huku Marekani kama nilivyosema, nitakuwa nawapa updates hapa na pale, vitu gani vinatokea huku, maisha ya huku, unajua vitu tofauti tofauti tu, na najua utapenda na utajifunza vitu. Okay, so yeah, welcome back, welcome back. Kama huja subscribe, please subscribe and utaenjoy, utajifunza mambo mbalimbali tu ya Marekani. Na kama unataka kitu nikiongelee au kitu chochote ambacho unataka kukijua kuhusu huku, just let me know. Drop a comment, okay? Niambie unataka uone nini, niambie niongelee kitu gani ambacho labda umekiona alafu unataka kujua zaidi. Kama nakijua nitakwambia, unajua. Yeah, I'll help you know. Watu wengi, comments nyingi za watu zinakuwa ni jinsi watakapokuja huku Marekani wanakujaje. Watu wengi wanauliza chakula cha huku kikoje, huku watu wanaishije, yani nyumba, jinsi ya kupata host, labda mtu amepata ana green, amepata what do they call the lottery, alafu hana host. Nitakwambia vitu vya kufanya, jinsi ya kufanya ili upate host. Kuna mahost wapo kibao tu, so I'll let you know. Unajua kama una kitu chochote ambacho unataka kujua kuhusu huko, I'll be so happy kukuambia. Okay, so yeah, I'm back and I'm so happy to be back and I can't wait tufike watu 100,000 ili tupate the plaque, the YouTube plaque ile ambayo wanatupaga. So yeah, the family is growing and I'm so happy. So nitaweka video ambayo itamalizia pale nilipoachia. Okay, nilirekodi video ila sikuzitoa. I don't know why. Siseme why ulikuwa uposti. Mambo ni mengi, ila sasa hivi I'm so happy to be back and I'm back very strong, kwa sababu nahakikisha we are going to get the 100K. Okay, jinsi watu ambapo wananicheki, jinsi watu wananitext, wanani DM, tupo Instagram na tupo TikTok. Nitaanza kupost TikTok too, so stay tuned. Okay, stay tuned. Nitakuwa na post everywhere and we'll be in touch. Kama una swali lolote, drop a comment and tutashughulikia mambo kama hayo. Watu walisema, dada, umekula ng'ombe mzima, umeacha mkia kweli? Nikasema hold up, I'm here to finish the tale. I'm here to finish the tale too. Nimekuja kumalizia ule mkia ambao nimeacha. Sijaacha. I'm back and yep, I hope it's gonna be a smooth ride. A smooth ride, okay. Tutajifunza vitu vingi sana. Hata mimi nitakuwa najifunza vitu vingi kwenu pia. So tutakuwa tunaelimishana hapa na hapa, hapo na hapa. Na yeah, I think that's it. If you have any question, please drop the comment below and I'll see you next time. Video ya pili inayokuja tutakuwa tunaongea mambo mengi. I think nitakuwa naweka kama itakuwa kama podcast fulani hivi, ndio jinsi ninavyofikiria itakuwa. So yeah, usijali, more content to come and I hope you will enjoy and you learn something from me. Okay? Until next time, don't forget to subscribe. We are on our way to 100K subscribers. So please subscribe, subscribe, subscribe. Bye. See you next video. Next video itakuwa kabambe, itakuwa nzuri, itakuwa ndo mwanzo mzuri, kwa sababu hii hapa ni pale nilipomalizia, ni ile nyumba. Hii video inayokuja, I mean hii nitamalizia kipande cha ile nyumba ambayo nilikuwa naionyesha. So nitaimalizia, then new beginning will start from there.
Nawapa update ya zile apartment kama mnavyoziona jamani. Apartment zinakaribia kuisha. Nitakupa nimeshawapa phase ya kwanza, ya nadhani ya pili, sijui ni ya tatu. Anyway, naomba tuangalie, alafu nitawapa na ya mwisho ambapo tayari zimeshamalizika. So kama mnavyoziona jamani, ngoja niwaingize kwenye hii hapa moja. Hii hapa ni garage. Hii hapa ni garage, lakini garage ni ndogo. Kuna nyingine ni kubwa. I think zile kubwa ni kubwa. Alafu unaingia hapa. Hii hapa kama mlivyoona ilikuwa garage. Alafu hapa ni jikoni. Kama mnavyoona makabati bado hayajaisha. Hii sehemu ya sinki. Sehemu ya sink. Anyway, unaona hii kabati ya kuwekea ni sahani, vikombe, nini, makabati mengine. Anyway, alafu hapa ni wapi? Hapa ni wanaitaga pantry au ni store. Vitu ambavyo vimebaki ambavyo haviwezi kutosha kwenye makabati unaviweka hapa. Taa hiyo hapo. Okay. Kwa tunakuja hapa. Hapo unakuja unapata bafu, choo kitakuwa hapo. Alafu hapa kutakuwa na sink. Sink lako litakuwa hapo, taa ndo hizo hapo. Nisamee kwa mwanga kwa sababu hamna umeme bado humu ndani. Kwa hapa ndo sitting room. Unaona sitting room yako itakavyokuwa. Alafu hapa kutakuwa kuna dining, kwa hiyo kuna dining na sitting room. Ngoja nikae upande wa huku niwaonyeshe kwa. Hapa ndo mlango wa nje. Alafu kutoka nje, kwa hiyo kuna nje, kuna nje ya kwenye balcony. Yeah. So balcony, I don't know, balcony nje. Yeah, so hapo ndo sitting room na dining. Sitting room ni hapa kote, alafu hapo ni dining. Okay, so sasa tunaenda upstairs kwenye vyumba. Sijui naweza nikapanda, Mungu wangu. Okay. Kwa hiyo tunapanda juu, tunaenda kwenye vyumba. Kule chini ni dining na sitting room tu. Alafu huku sasa, hii nisije nikadondoka. Hapa sehemu ya kuweka washer and dryer. Alafu ukuja huku ndo chumba cha kwanza. I think hii ni master bedroom. Alafu master bedroom, choo cha master bedroom ndo hiki hapa, na sehemu ya sink, taa nzuri, bado hawajaweka AC na nani na hii na nini vent. Okay, alafu unakuja huku ni sehemu ya kuweka nguo. Akili yangu imefreeze. Okay, hii ni sehemu ya kuweka nguo, closet. Closet yako ndo kama unavyoiona hiyo hapo. Na hapo ndo mlango wa closet. Hiki ni chumba cha master bedroom kikubwa hiko. Okay, umeshakuwekea feni. Okay. Unakuja tena huku juu. Hii ndo sehemu ya nani kule juu.
Okay, unakuja hii chumba. I mean, hiki chumba cha kwanza kile kule master bedroom, afu hiki hapa chumba cha pili. Chumba cha pili na hii hapa ndio sehemu ya kuweka nguo. Closet yake sio walk-in closet. Alafu chumba kingine hiki hapa. Vina vyumba vitatu. Kwa hiyo chumba cha kwanza master bedroom, chumba cha pili hiki hapa na chumba cha tatu. Hivi vyumba viwili hivi wana share choo iko hapo. Okay. Na hii sehemu extra closet ya kuweka nguo nini. Alafu tunashuka. Kwa hiyo unaona una walking, alafu unapata sehemu ya kuosha, kufua laundry, alafu master bedroom, alafu vyumba viwili na choo. Okay. Alafu kuna kisehemu hapa cha kuweka like kama una kioo au you know something cha kudecorate. Anyway, kwa tushuke. Bado hajamalizia. I think wanamalizia next week. Anyway, tushuke sasa. Na huku ndo kulivyo. Okay. Na hizi hapa ni nyingine, hizi hapa zinatengenezwa. Kama mnavyoona jamani, nyumba zinakaribia kuisha. I hope umeenjoy. Hapa ni 3 bedroom. Na zote na vyumba vyote viko juu. Alafu chini ni dining na sitting room. Okay. I hope mmeenjoy. Mmeona jinsi materials zinavyokuwa. Unaona, alafu kama nilivyowaambia, unaona hapa hawajaweka kitu. Ni kama plaster hivi wameweka, afu watakuja kuweka hivi vinani vitofali. Wanaweka kama nani fulani hivi wavu. Kwa hiyo inakuwa kama boxi, unaona? Inakuwa hii, alafu hii board, alafu hii hapa, alafu wanaweka plaster. Jamani, kama mnavyoona apartment zimeshamalizika, zimekuwa nzuri, wameshaanza na kupanda majani. Mnaona haya majani yalivyo? Yaani huu ni waya wameuweka na majani, hayajapandwa kwenye nini, kwenye udongo, wameweka tu kwa chini kama mnavyoona. Haya jamani, na huku ndo nyuma. Haya jamani, na huku ndo nyuma kama mnavyoona zimeisha. Ile ndo unit ya kwanza, ya pili, ya tatu na ya nne. Na haya ndo majani wameshapanda. I hope mmeenjoy. Please msisahau kulike, kusubscribe na kushare kwa rafiki zenu. Yep, tumerudi.